Haleluya. Tawangania msalaba wa Yesu ndugu yangu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nina matumaini ya kwamba umelindwa na uko mzima wa afya na Yesu Kristo amekuwa kiongozi wa maisha yako. Kama vile tulivyokuwa tumefika sehemu fulani wiki iliyopita, leo tumekuja tuendelee mahali pale, mtu wa Mungu, ili na wewe uweze kubarikiwa. Kwa hivyo nakukaribisha mahali popote ulipo, unaponitazama na kusikia sauti hii, uweze kukaribia sana ili tuweze kubarikiwa pamoja na Mungu wetu wa mbinguni atakubariki. Huyu sio mwingine ila tu ni Mtume wa Neema Franko. Nimekuwa nikiwa mahali hapa kwenye mtandao kila wakati nikikujusa kuhusu mema yanayokuja, yanayoletwa kupitia kwenye injili ya Bwana Yesu Kristo. Maana tulifika last wiki tukasema kwamba lazima tulete ukweli wa wokovu ule ambao tumeupokea sisi watu wa mataifa. Na nikakwambia kwamba kwa kusaliwa kwako wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa mataifa, umesaliwa ukiwa mtu wa mataifa, wewe sio Mwisraeli. Kuna wale Mwisraeli mwenyewe na ambaye alikuwa kwenye taifa la wana wa Israeli, na huyo ndiye Mwisraeli na ako kwenye nchi yake. Ukiingia kwenye map ya ulimwengu wote mzima utaona taifa la Israeli mahali ambapo wako. Maana nasema namna gani? Kwa sababu nimesikia wahubiri wengi sana wakihubiria washirika na kuwaambia kwamba wao ni Waisraeli. Yesu Kristo alipotuokoa hakutuokoa tuwe Israeli, na Yesu Kristo hakutuokoa tuwe wana wa Israeli. Bible inasema kwamba in fact wale wote ambao aliwaokoa katika watu wa mataifa, Bible inasema kwamba aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu kwa imani. Kwa hivyo hakusema wafanyike taifa la Israeli, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu kwa imani, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na pale mwanzoni nishakuambia vizuri, nikasema ya kwamba Bible inasema kwamba ni Mungu anataka watu wote waokoke, na anasema na wakiokoka, la pili waweze kujua yaliyo kweli. Na ndiyo maana sasa nimekuwa kwenye mtandao kila wakati ili nikusaidia kujua huo ukweli uko mahali wapi. Na ukikumbuka vizuri, tulifika mahali tukaona ya kwamba sisi watu wa mataifa hatukuwa kwenye plan, hatukuwa kwenye mpango huu wa salvation. Na ndiyo maana Bible inasema kwamba Yesu Kristo alikuja kwa wale waliokuwa wake, na wale waliokuwa wake ni wana wa Israeli. Na anasema alipokuja kwa walio wake, walio wake walimkataa. Na walipomkataa sasa akageuka kwa watu wa mataifa. Na Bible inasema sasa kwa watu wa mataifa wale tumemwamini ndio tumepewa adoption to become sons of God. Lakini nilikwambia juzi kwamba kuna kizuizi kile kilifanya tusiwe na Mungu wa kweli. Kulikuwa na ukuta mkubwa katikati yetu sisi na taifa la Israeli na Mungu wa mbinguni. Na huo ukuta ndio leo nataka niufunue maishani mwako, ndio ujue kwamba kuna kazi kubwa ambayo Yesu Kristo alifanya. Ukisikia kwamba alitindikwa kwenye mti na ukasikia kwamba alikufa na akafufuka, ni ili kwamba tupate msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Maana pasipo kifo cha Bwana Yesu Kristo na pasipo kufufuka kwake, basi hakuwezi kuwa na msamaha na hakuwezi kuwa na ondoleo la dhambi katika maishani mwetu, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kile kitabu cha Waefeso ile sura ambayo ni ya pili kuanzia mstari ambao ni wa 11, hapo ndipo tuko siku ya leo. Tuangalie ni ukuta mungani uliotutenga na Israeli, ni ukuta mungani uliotutenga na Mungu aliye juu mbinguni. Ni nini kilifanya mtu wa mataifa asiwe na Mungu wa kweli? Maana mtu wa mataifa tangu mwanzoni, tangu Old Testament, hajawahi kuwa na Mungu wa kweli. Mungu wa kweli mtu wa mataifa amempata kupitia kwa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 11 inasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mlioitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini inayofanyika kwa mikono, ya kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Hiyo ni point number 1. Mumefarakana na jamii ya Israeli, mlikuwa wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini duniani, wala hamna Mungu wa kweli duniani. Unasikia mtu wa Mungu aliye hai? Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo mwanzo, mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maana Yesu ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, na akakibomoa kiambasa cha kati kilichotutenga. Nayo akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria na amri zilizokuwa katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja mpya ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa ni Paulo anaongea, Paulo, maana Paulo ndiye ambaye sasa ndiye baba wetu sisi watu wa mataifa, ndiye aliyetuletea injili hii ya neema ya Bwana Yesu Kristo, na ndiye Paulo alipewa kufumbua hii siri ambayo imefichwa sana ya kuhusu wokovu kwa watu wa mataifa, wokovu wa neema kwa watu wa mataifa. Sasa Paulo anasema namna gani? Anasema kumbukeni zamani zile nyinyi watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mlikuwa hamna tumaini duniani, mlikuwa hamna Kristo na mlikuwa hamna Mungu wa kweli. Na akasema tena mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli, na mkiwa mmefarakana na jamii ya Israeli, Biblia imesema tena mlikuwa wageni wa zile ahadi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali mlionekana, hakuna mahali mlijumulishwa, hakuna mahali nyinyi mmeshawahi kuwa na Mungu wa kweli. Maana mtu wa mataifa tangu mwanzoni, kwa sababu ya hii sheria ya Musa, maana sheria ya Musa ndiyo ilisababisha uadui huu wote. Nataka uelewe kwamba watu wote wametokana na Adamu, na kama wametokana na Adamu kupitia kwa Israeli peke yake, Mungu kwenye makabila yote ya dunia alichagua taifa la wana wa Israeli wawe ndio watu wake mwenyewe, na alipowachagua yeye mwenyewe akawafanya ufalme wake na ukuhani wake mwenyewe, Mungu wa mbinguni. Na unaona kwamba in the Old Testament Mungu mwenyewe akawapa wana wa Israeli ile angano la kale, na alipowapa angano la kale akarudi akawapa ukuhani ule ambao tuliuita ukuhani wa Lawi, ulipewa taifa la wana wa Israeli kupitia kwenye mkono wa Musa. Na ndio unasikia Yohana akisema, Yohana 1 ule mstari ambao ni wa 17, akisema neema, yaani akisema sheria ililetwa na mkono wa Musa, bali neema na kweli zililetwa na Bwana Yesu Kristo. Nini maana yake? Inamaanisha kwamba Musa ndiye alipewa angano la kale awaletee wana wa Israeli, na baada ya kupewa angano la kale awaletee wana wa Israeli, vile vile akapewa na ukuhani ule ambao tuliita Levitical priesthood, yani ukuhani wa Lawi akapewa, na kwenye ule ukuhani sheria zikakuwa zimejumulishwa ndani ya ule ukuhani. Na sasa wana wa Israeli walimwabudu Mungu kupitia kwenye system hiyo ya Old Testament, walimwabudu Mungu kupitia kwenye huo ukuhani wa Lawi, na hakuna mtu wa mataifa mahali popote kwenye Old Testament ameshaonekana akitolea Mungu sadaka ama akimtumikia Mwenyezi Mungu ama akiabudu kwenye hekalu, maana Mungu alikuwa amewapa wana wa Israeli kwenye hayo maagizo ya kwamba wasisalimie mtu wa mataifa, wasikule kwake, wala wasioe kwao, wala wasikubali wao wenyewe waingiane. Alikataa wakiwa na interfaith, kwa sababu Mungu alisema kwamba mtakaposhikamana na watu wa mataifa ndivyo sasa watawafundisha kuabudu miungu ambao ni ya kigeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sasa zile sheria zikawa ni ukuta mkubwa uliosababisha uadui mkubwa baina ya watu wa mataifa na wana wa Israeli. Na huo ukuta ulipowekwa sasa ukasababisha tusiwe na Mungu wa kweli, tusiwe na Kristo, tusiwe na ahadi, tusiwe na maagano, tusiwe wenyeji kwenye yale maagano Mwenyezi Mungu, tukawa sisi ni wapitaji. Na ndio nakumbuka hata Yesu mwenyewe alipokuwa Yesu mwenyewe akihubiri injili yake mwenyewe, kuna kipindi amekutana na mwanamke wa upande wetu sisi watu wa mataifa, na yule mwanamke akamwambia Bwana Yesu, ninaomba unihurumie, mtoto wangu ni mgonjwa, ana matatizo. Yesu akamwambia kwamba sio vyema kutoa chakula cha watoto uwape umbwa. Yesu alimaanisha mtu wa mataifa ni umbwa, yeye hakuna mahali amewekwa kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nimekuja mahali hapa nikusaidie ili uweze kuona tuliingiaje kwenye wokovu huu ambao tunautaja kusema ni wokovu wa neema, ambao ni zawadi ambao tumepewa sisi watu wa mataifa. Kitu cha kwanza tumeona mahali hapa ni hapa, Paulo amesema kuna kazi kubwa ambayo Yesu Kristo alifanya, na hiyo kazi kubwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kukibomoa kiambaza cha kati, kuondoa ule uadui ambao ilikuwa ni sheria na amri zilizokuwa zimechongwa na kuchorwa juu ya mawe. Na aliposiondoa sasa katika mwili wake Yesu Kristo akaumba watu wawili, mtu mmoja kati ya watu wawili. Hao watu wawili walikuwa ni Israeli na sisi mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo akaleta amani. Na Biblia inasema sasa nyinyi mliokuwa mbali, hao ni watu wa mataifa, mliokuwa mbali mmeletwa karibu sasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo chanzo cha wokovu wetu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na uadui uliokuwa mahali pale ulisababishwa kwa sababu ya nini? Ya sheria ya Musa. Leo hii ukiangalia kanisa, kanisa inakaa maisha mengine, kanisa inakaa maisha ya kufinyiliwa, inakaa maisha ya kuteseka, hata miujiza ya ukweli iwezi kupatikana. Zile baraka Yesu alikuwa ameongea asionekane. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wahubiri kupitia yale mahubiri wanahubiria wamerudisha ile angano, wamerudisha zile sheria, wamerudisha ule ukuta ambao Yesu Kristo aliondoa. Maana Sheria ilikuwa ni ukuta wa uadui uliosababisha sisi na taifa la Israeli kuwa tumetengana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka kwenye ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli ya kwamba mtu yeyote atakayekuwa adui yenu atakuwa yeye ni adui yangu vile vile. Alisema atakayekuwa adui wa Israeli ni adui wa Mungu. Kwa hivyo kama tulikuwa tumefarakana na Israeli, ina maana vile vile tulikuwa tumefarakana na Mungu wa mbinguni vile vile, kwa sababu ya ukuta. Maana ukuta ilikuwa ni sheria, na kama ukuta ulikuwa ni sheria, Mungu alikuwa kwenye upande wa Israeli, hakuwa kwenye upande wa watu wa mataifa. Sasa sisi watu wa mataifa, yaani uweze kwamba kuna kitu kikubwa kimetendeka. Maana akisema verse number 14 amesema kwa maana yeye ndiye amani yetu. Nani? Yesu Kristo, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kitu kimoja kipya, akakibomoa kiambasa cha kati kilichotutenga. Yesu akaondoa sheria, akaondoa uadui huo kupitia kwa mwili wake, ili sasa katikati ya Israeli na sisi alete upatanisho kupitia kwa damu yake mwenyewe. Na hapo sasa ndipo sasa wokovu wetu sisi watu wa mataifa umeanza. Umeanza mahali pale, maana ameshaondoa uadui. Kwa sasa uadui huu ambao ni ukuta ukirejeshwa tena utakuwa una Mungu wa kweli. Huo uadui ukirudishwa tena, ama huo ukuta wa sheria ukirudishwa tena kwa kanisa, kanisa itakuwa haina Kristo. Kanisa itakuwa kwamba jambo la kwamba itakuwa imekuwa mgeni wa zile ahadi, watakuwa wamefarakana na Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo ndio utapata kwamba zile baraka huwezi kuzipata, kwa sababu kwenye agano ndio kuna ahadi za Mwenyezi Mungu, na hiyo ahadi inapatikana kwa watu ambao wanatembelea kwenye laini ile ambayo Yesu Kristo alituachia. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari some kile kitabu cha Waefeso, wa Galatia 4, ule mstari ambao ni wa 4, uone kitu ambacho Yesu alifanya kupitia kwa kifo chake cha msalaba. Maana leo na dili na huo uadui. Leo na dili na huo uadui ambao ulikuwa ni sheria ya amri ambazo zimechorwa na kuchongwa juu ya mawe, zilisababisha sisi mtu wa mataifa asiwe na Mungu wa kweli na afarakane na Mwenyezi Mungu. Maana tangu Agano la Kale Mungu alikuwa anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ama Mungu wa Israeli. Nini kwamba hajawahi itwa Mungu wa watu wa mataifa? Ni kwa sababu gani? Maana sheria iliweka ukuta, sheria ilitutenga na Mungu wa kweli, sheria ilifanya tufarakane na jamii ya Israeli. Lakini Yesu ndiyo atuletee wokovu sisi watu wa mataifa, ilikuwa lazima aondoe hiyo sheria kupitia kwa mwili wake. Kwa hivyo haipo tena, na ukirudisha kile kitu Yesu tayari ameshakiondoa, wewe utakuwa ni adui, utakuwa ni mpinga Kristo, utakuwa ni mtu anayepigana na Mungu aliye juu mbinguni. Maana Yesu aliona kwamba Agano la Kale likibaki peke yake itakuwa tu ni Mwisraeli peke yake anatajwa, lakini mtu wa mataifa hakuna mahali popote anapopatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Wagalatia ile sura ambao ni ya 4, Wagalatia 4 mstari ule ambao ni wa 4 inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amesaliwa na mwanamke, akasaliwa chini ya sheria, ili kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali mpya ya roho, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Na kwa kuwa tumekuwa wana wa Mungu, Mungu naye amemtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Abba Father, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe sio mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bible inasema kwamba eti Yesu Kristo sasa vile alipokuja ndiyo kukubali kufa msalabani, kumbe ndiyo kuondoa ule uadui ambao ilikuwa ni sheria za amri zilizokuwa zimechorwa na kutengwa juu ya mawe. Sasa kumbe Bible inasema kwamba ziliwafunga hata Israeli vile vile. Kwa hivyo sheria hazikutuzuia sisi tusiwe na Mungu peke yake, vile vile ziliwafunga na Israeli. Sisi watu wa mataifa tukisuiwa tusiwe na Mungu wa kweli, tusiwe na maagano, tusiwe marafiki wa Israeli. Vile vile nazo sheria zilisababisha Israeli akawa ako chini ya kifungo fulani, na kile kifungo sasa mwenye kukitoa ni Yesu Kristo. Na ndiyo sasa Biblia imesema ya kwamba wakati wa utimilifu wa Mungu ulipofika, Mungu akamtuma mwanae Yesu Kristo. Alipomtuma mwanae Yesu Kristo, akasaliwa chini ya sheria, akasaliwa na mwanamke chini ya ile sheria. Biblia imesema nini? Ili kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Hao waliokuwa chini ya sheria ni akina nani? Ni Israeli. Na amesema wakishaokolewa kwa sheria. Sasa Yesu anasema ndiposa na sisi watu wa mataifa tuweze kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Praise the Lord. Tuweze kuwa wana wa Mungu sasa. Kwa hivyo Israeli akaondolewa kwa yule mtego. Israeli akatolewa kwenye ile jela. Israeli akafunguliwa, akawa sio mateka tena. Lakini na sisi vile vile sasa tupokee hali ya kuwa wana wa Mungu. Hebu pata ufunuo, mtu wa Mungu, nani sikiliza na kunifuatilia. Nasema hivi, Unakumbuka kuna kipindi Yesu Kristo amempata mwanamke Msamaria mahali fulani, akiwa mahali pale mtoni, akamwambia Yesu, wewe sio mwema kuliko sisi, kuliko baba yetu Ibrahimu na Yakobo. Akasema isitoshe vile vile nyinyi mnasema the center of worship is Jerusalem, na sisi tunaabudu juu ya mlima huu. Yesu akamwambia mwanamke ya kwamba kwa uhakika mnaabudu kitu msichokijua. Akasema kwa sababu gani? Maana lazima wokovu huu uanzie kwa Israeli, alafu ndio sasa ungeuzwe kwa watu wa mataifa. Sasa hapa Biblia imesema ya kwamba Yesu alipodhihirishwa alizaliwa na mwanamke chini ya sheria, ili jambo la kwanza awakomboe Israeli, na baada ya kuwakomboa Israeli arudi kwetu sisi watu wa mataifa, ndio na sisi tupokee hali ya kuwa wana wa Mungu. Na Biblia imesema sababu tumekuwa wana wa Mungu, naye Mungu Baba amemtuma Roho wa mwanae Yesu Kristo mioyoni mwetu aliaye Abba Father. Na imesema na kwa hiyo we are no longer slaves, we are no longer strangers, but we are sons of God by faith now. Sisi ni wana wa Mungu kwa imani. Hiyo ndiyo siri ambayo nakujulisha siku ya leo, mtu wa Mungu, ndio uweze kuelewa. Sasa ukuta wa sheria ukirudishwa kanisani leo, maana hii ni kitu ambacho hakijulikani. Kanisa haijahubiriwa, kanisa haijaambiwa kwamba tulifunguliwa kwa sheria. Hatuko chini ya sheria, we are no longer under the law, but we are under grace. We are living in the times of grace. The times of the law zilikuwa ni agano la kale, na hiyo ilipitwa na wakati wake, na Yesu alipoiondoa, aliondoa ndio ule uadui uondolewe. Sasa mkirejesha sheria tena kanisani, sasa mtu wa mataifa atakuwa ana Mungu wa kweli, mtu wa mataifa atakuwa amefarakana na Mungu wa mbinguni, na atakuwa ni mgeni wa zile ahadi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Israeli akakombolewa, na alipokombolewa na sisi tukapokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Na sasa Biblia imesema kwamba baada ya kuwa wana wa Mungu, sasa tumekuwa wana wa Mungu sasa kwa imani, na tumepewa Roho Mtakatifu wa Mungu, akawa sasa ndiye nini analia maishani mwetu kudhibitisha kwamba we are sons of God and the sons of God by faith. Kwa hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama saa hii kupitia kwenye mtandao huu, nimekuja mahali hapa nikusaidie ili usitembee katika maisha ya kutapatapa hapa na pale ukiwa umetoka kwenye ile imani ambayo ni ya kweli. Maana lazima tuelewe kwamba wokovu originally ulikuwa umeordainiwa Israeli, lakini sasa walipoikataa neema hii, sasa walipoikataa neema, ndipo sasa iligeuzwa kwetu sisi watu wa mataifa tukapata kamlango. Na kale kamlango ambao tulipata ni yako kametajwa kama adoption, to become sons of God. So adoption ni mtu ambaye hajasaliwa kwenye familia, ni mtu ambaye amefanya kununuliwa. Ndio nasikia Petero akisema mmenunuliwa kwa bei ya dhamana sana, kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu isiyo na ila. Sisi tumefanya kununuliwa kwa damu. Sisi sio wenyeji, wenyeji ni Israeli. Sasa walipokataa Yesu huyu, ndiyo Yesu sasa aligeuka kwetu sisi watu wa mataifa. Na Biblia inasema ni mlango tu umefunguliwa kwetu sisi watu wa mataifa, lakini utafungwa, na ukifungwa Mungu arudi tena kwa taifa la wana wa Israeli. Na hapo ndio nimesema kwamba kama hujamwamini Yesu, kama hujaokolewa na wokovu wa kweli, sasa ni wakati wako umgeukie Kristo. Ni wakati wako sasa, mtu wa Mungu, uweze kujua yaliyo kweli, ili ukijua yaliyo kweli uwe na moyo wa ushujaa na moyo unatembea ukiwa na uhakika wa imani maishani mwako. Sema amen. Tani kupatie mstari mwingine pia, nikuongezee mstari mwingine ambao kama wa mwisho, kile kitabu cha Warumi, ndio uone Warumi 7, uone hiyo sheria vile inaendelea kufanya sheria. Kanisa haiko chini ya sheria tena. Lazima kusimame wanaume na wanawake waseme hatutarudi mahali ambapo Yesu alitutoa. Tukatae kwa fujo, hata kama itakuwa namna gani, mtu wa Mungu aliye hai. Maana sheria ikirudishwa tena na neema iondolewe, mtu wa Mungu, sasa utakuwa wewe una Kristo, utakuwa kama yule mwanamke jinsi Yesu alisema kwamba yeye ni umbwa. Utakuwa kama vile Yesu aliambia yule mwanamke pale kisimani kwamba mnaabudu kitu ambacho msokijua, kwa sababu utakuwa umeacha neema ya Bwana Yesu Kristo. Next week nitakuonyesha kuhusu warithi wa imani hii, uone kwamba sio wale wa sheria, ni wale walio katika neema. So next round nitafundisha kitu kama kile, ndio ujue kwamba mtu aliye kwenye matendo ya sheria huyo hatarithi ufalme wa mbinguni kabisa, na hatapata kuona ufalme wa mbinguni kwa sababu atakuwa amekataa neema na neema ya Bwana Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi 7 na ule mstari ambao ni wa 6 unasema hivi: bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, sio katika hali ya zamani ya andiko. Umesikia bila Biblia imesema ya kwamba Yesu Kristo hata kama alileta wokovu kwa watu wa mataifa na vile vile akawafungua wana wa Israeli kwenye ile sheria ya Musa, amesema tumefunguliwa sote kwa hiyo sheria, ili kwamba tukitumika sasa tutumike kwenye hali mpya ya Roho. Na hali mpya ya Roho ni hii neema ambayo Yesu alileta.
Hali mpya ya roho ni kile kililetwa na Bwana Yesu Kristo. Maana kumbuka, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria kwamba saa imekuja na saa ni sasa ambapo waabudu wa kweli watamwabudu Mungu Baba katika roho na katika kweli. Na akasema sio wao wanamkimbilia Mungu, ni Mungu anawatafuta watu kama hao waweze kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio nasema Biblia inasema nini? Kwamba tunafunguliwa kwa sheria ndio tumtumikie Mungu wa mbinguni katika hali mpya ya roho. Kuna kitu kanisa haijajua kinachoitwa hali mpya ya roho. Hali mpya ya roho ni covenant ile Yesu alileta. Hali mpya ya roho ni wokovu wa neema Yesu alileta. Hali mpya ya roho, ndugu yangu, ni njia mpya ambayo Yesu alitukatia kupitia kwa njia ya msalaba. Hali mpya ya roho ni hiyo unasikia pasia ya hekalu ilipopasuka, tukaingia kwenye hali mpya ya roho. Tena hapo chini ameonya, amesema na sio katika hali ya zamani ya andiko. Mimi kwamba umeokolewa ndio mtumikie Mwenyezi Mungu kwenye hali mpya ya roho. Amesema sio ya hali ya zamani ya andiko. Anaposema andiko anaongea kuhusu sheria. Anaposema sio hali ya zamani ya sheria, sio hali ya zamani ya Levitical priesthood, maana hiyo inaua na inakondemn. Lakini amesema ni katika hali mpya ya roho, na hiyo ndio ile Yesu Kristo alileta. Kanisa ikikaa kwenye msingi wa sampuli kama hiyo sasa, maana wokovu sio wokovu tu, wokovu ni msingi, na lazima msingi wake uambatane na maneno ya Bwana Yesu Kristo. Nishakwambia pale mwanzoni kwamba sisi wale ambao tumeokoka tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ina maana tunafuata wokovu ule ulikuwa na Petero, ule ulikuwa na Paulo, ule ulikuwa na kina Bartimayo, ule ulikuwa na Yesu mwenyewe. Uokovu ule ambao ulianzishwa Yerusalemu pale hapa chemba. Maana true Christianity ilianza hapa chemba. True Christianity ilianza wakati mitume walipokuwa wakimwomba Mungu pale hapa chemba, na Roho wa Mungu akawashukia, na kesho yake wakahubiri Injili, watu wakaokoka. Hiyo ndio true Christianity. Na ndio Biblia inasema kila mtu akiokoka kwa neema hii anajengwa juu ya msingi huo ambao ulianza pale Yerusalemu. Kwa hivyo leo hii lazima ujiulize kwamba wokovu wangu unatokana na Yerusalemu ama umetokana na zile dini ambayo niko nazo? Je, natumika kwa hali mpya ya roho ya roho ambayo Yesu alileta, ama natumika kwenye hali ya zamani ya maandiko? Maana kama Mungu angeona ibada ya zamani imekamilika, angeleta ibada zingine mpya kupitia kwa Yesu Kristo. Angeona Levitical priesthood imetosha, angeleta royal priesthood katika Kristo Yesu. Angeona kwamba ule ukuhani na zile sheria za Musa, angeona kwamba zinaweza, hakuna njia ingetafutwa ya Yesu Kristo kukuja. Lakini unaona Yesu, he was sent by one purpose, to die on the cross, that he may redeem those who were kept under the bondage of the law, in order that we Gentiles, we may receive what we call adoption to become sons of God. Bwana Yesu apewe sifa. So hivyo namalizia mtu wangu anasema namna hii kwamba tumeokolewa tutumike katika hali mpya ya roho. Lazima kila mhubiri, lazima kila nabii na kila mtume na kila mtu anayehubiri injili kama inahubiri siku ya leo, lazima ajue kwamba tumeitwa tuonyeshe watu nuru hii, watu wajue kwamba Yesu ameshatufungua kwa sheria. Hatuko chini ya sheria tena, mtu wa Mungu aliye hai. Na huo ni uhuru ambao tumepewa. Uhuru umetupatia kuwa mwana, uhuru ambao umetufanya tusamehewe dhambi zetu. Na kitabu cha Warumi ile Wagalatia ile sura ambayo ni ya 5 inasema hivi, Wagalatia 5 ni misana kusomea ndio usiseme kwamba ninaongea mambo yangu. Wagalatia 5 mstari wa kwanza inasema, katika uungwana huo Yesu Kristo amewaweka huru. Kwa hiyo simameni imara, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa wa sheria. Yaani kwamba Yesu alitufungua na sheria tukapewa hali ya kukuwa wana wa Mungu. Sasa Paulo anaonya kanisa, anaiambia kwa kuwekwa huru Yesu ameshawafungua. Mumeshakuwa huru kwa damu ya Yesu. Mumeshakuwa huru kwa sababu Yesu Kristo kwa njia ya msalaba. Mumeshakuwa huru kupitia kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Sasa nasema maana mumefunguliwa kwa sheria, ndio mtumikie Mungu hali mpya ya roho. Msikubali kurudishwa tena kwenye kongwa la utumwa wa sheria. Na hapo ndipo leo kanisa imerudi. Hapo ndipo leo mahubiri ya watu yako sasa. Watu wamerudi mahali Yesu aliwatoa. Hii hatari ambayo mitume walitupatia imeshatupata. Na ndiyo maana miujiza ipatikane. Ndiyo maana uponyaji upatikane. Ndiyo maana kanisa inahusiwa baraka. Ndiyo maana wana wa ufalme wanachanganywa na wahubiri, kwa sababu wahubiri wanajua vizuri kwamba kanisa imeacha njia ile ambayo Yesu Kristo aliacha, njia mpya ya roho. Sasa wameletewa mambo ya mwilini.
Wameletewa mambo ya kushikashika, ile imani ya kusikia kunayotokana na Yesu Kristo imeshapotea, na kanisa limefungwa sasa chini ya sheria mahali Yesu Kristo aliwatoa. Lakini Yesu amenituma na amenituma na ujumbe huu wa neema ili nikutangazie kwamba sisi wale ambao tumeokolewa na neema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema ya Bwana Yesu Kristo. Na neema hii ndiyo mitume walitembelea, neema hii ndiyo Paulo alitembelea, neema hii ndiyo Petero alitembelea, neema hii ndiyo Yesu alitembelea. Wale wote walimfuata Yesu Kristo walitembelea neema hiyo. Sasa sisi tukikubali kunaswa tena kwenye hilo kongwa la utumwa la sheria, tunakuwa tumetengwa na Kristo, tunakuwa tumeanguka kwenye ile hali ya neema na ile miujiza ambayo Mungu alisema haitaonekana. Kwa mfano, Yesu alisema kwamba na ishara hizi zitawafuata wale watakaomwamini. Anasema kwa jina lake watatoa pepo. Anasema kwa jina lake wataombea wagonjwa na watapata afya. Anasema vile vile kwamba hata wakinywa kitu cha kuwadhuru kama sumu haitawadhuru. Anasema hata nyoka ikiwauma haitawaua. Na ni kweli ukiangalia kwenye Biblia utaona kwamba kina Paulo walitembelea neema hiyo. Kuna mahali hata Paulo mwenyewe aliumwa na nyoka, na alipoumwa na nyoka wale watu walikuwa wamemsarau, wanangojea ndio akufe, lakini Paulo anaifukutishia ile nyoka kwenye moto. Wakasema huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anatembelea kwenye msingi wa neema. Kanisa la leo likitembelea kwenye msingi wa neema, miujiza ya kweli itapatikana. Uponyaji wa kweli utapatikana. Ukombozi wa kweli utapatikana, mtu wa Mungu aliye hai. Hautasumbuliwa tena na majini, hautasumbuliwa tena na magonjwa, hautasumbuliwa tena na laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetembelea kwenye laini ya Bwana Yesu Kristo. Lakini ni wapi tunakosea mambo haya? Maana sioni Yesu kama atakuwa ni mwongo. Kama Yesu amesema, and all those miracles shall accompany them those who believe. Yesu hawezi kuongea uongo. Akisema lazima miujiza itufuate, aliongea ukweli, lakini ni sisi hatutaki kufuata njia ya Bwana Yesu. Ni sisi hatutaki kufuata njia ya mitume. Hatutaki kutumia neema hii kama ni vizuri. Ndio naye Mungu wa uzima aweze kutusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama siku ya leo, naomba Mungu wa mbinguni akufungue akili zako na ufunguliwe macho yako ya kiroho ili uweze kuona tumaini ambalo naliona katika wokovu huu. Tukitembelea kwenye msingi huo na kuonyesha na kuambia kuna mambo ambayo hatutang'ang'ana nayo maishani mwetu. Kwa mfano, uliona hao mitume ambao walikuwa na Yesu Kristo, kuna kipindi hata wangeshikwa, wanatiwa gerezani na wale wapinzani wao wanawawinda kuwaua, lakini usiku huo Mungu anatuma malaika anakuja anawatoa, na akiwatoa wanaonekana kesho yake wakihubiri sehemu fulani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanatembelea kwenye laini ile Yesu anataka. Leo hii mtu atakishikwa, ni wapi umesikia hata mhubiri ambaye akishikwa malaika anatumwa anamtoa? Unapigia watu simu hata wengine hawasikii. Unapigia wajomba, unapigia kila mtu, na mwishowe unakaa jela, unaosia jela. Kwa sababu gani? Kwa sababu una msaada, umeacha njia ya Bwana Yesu Kristo. Lakini ukiwa ndani ya msingi wa Yesu, na kwambia hata watu wakupatie kisogo, Mungu wa mbinguni anakutetea. Unakumbuka Yesu, hata kuna kipindi Yesu alipeana mfano wa Lazaro na tajiri. Lazaro alikuwa na vidonda. Yeye vidonda vyake watu zilikuwa zinalambwa au na umbwa. Maana yake nini? Yesu alimaanisha sio lazima msaada wa mtu utokane na mtu mwenzake. Anaweza akatumia umbwa. Umbwa ni kitu ambacho hakijahesabiwa. Ni kitu ambacho hakiko tena. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kusaidia watu wake. Mungu ana shida, ni sisi tuko na shida. Kanisa, turudi kwenye msingi wa mitume na manabii. Na mimi mwito wangu ndio huo, kwamba nisaidie wachungaji, nisaidie manabii, nisaidie mitume na Wakristo wote warudi kwenye msingi ule wa kwanza wa Yerusalemu, ndiyo mambo yatendeke vizuri. Kwa hivyo ninakuacha na neno hii siku ya leo, maana nimemaliza, ya kusema kwamba umeokolewa kwa neema wala sio kwa matendo ya sheria, ili pasiwe na mtu wa kujisifu mbele za Bwana. Hiyo ndiyo kitu Paulo alisema kwamba pasiwe na mwanaume, pasiwe na mwanamke, pasiwe na mtu yeyote atakayejisifu akisema ni kwa matendo yangu, akisema nilifunga miaka 40, nilifanya hivi. Anasema tumeokolewa kwa neema, wala haitokani na matendo yetu mazuri, ili pasiwe na mtu wa kujisifu mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo neema ni kipawa tumepewa. Hii zawadi usipotezee kwa wachungaji. Hii zawadi usipotezee kwa matapeli. Hii zawadi uliopewa ya wokovu usipotezee kwa dini yako. Ukigundua kwamba dini yako haina mafundisho ya neema ya Bwana Yesu Kristo, toroka mtu wa Mungu, tafuta dini nyingine ambao inafundisha mafundisho ya Yesu ya neema. Maana Paulo hata walikashifu, walisema any preacher whoever shall preach any other gospel than the gospel of Christ of grace, atakayehubiri injili nyingine yoyote isipokuwa injili ya Yesu na mitume, huyo mtu amelaaniwa.
Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Next week tunaendelea mahali hapo, mtu wa Mungu, nifuatilie kabisa, na ukipata video hizi endelea kushare kwa ndugu zako, ndio hata wasiingie jehanamu. Endelea kushare kwa dada zako na wazazi wako, ili nao vile vile waweze kujua siri hii ya wokovu wa neema kwa watu wa mataifa ambao ni sisi, wale ambao sio Waisraeli kwa asili. Na kutoka mahali pale utabarikiwa na Mungu wetu atakubariki, mtu wa Mungu aliye hai. Namba zangu ziko hapo chini, utakuwa unasiona hapo ukinifuatia Facebook, ukinifuatia kwenye YouTube na unifuatie mahali kwenye Twitter, utaona namba zangu ziko pale chini ya mielekeo yake nimekupatia, na Mungu wetu wa mbinguni atakubariki. Naomba niombe na wewe mahali popote ulipo, nikuombee ili Mungu afungue akili yako, nikuombee ili Mungu wa uzima akupatie ufahamu kama huwa amenipatia wa kuelewa na wokovu wa kweli duniani, na Mungu wa uzima atakubariki. Hebu tuombe pamoja. Bwana Yesu, nimekushukuru, nimekuinua, nimesema ni asante kwa sababu ya msikilizaji huyu anayenisikiliza na kunitazama. Namuombea sasa mahali popote alipo kwenye four corners of the world, ukapate kufikia watu hao. Bwana Yesu kawabariki. Bwana Yesu kawanguse, unguse akili zao, ufungue macho yao ya kiroho ili waweze kuona tumaini iliyo katika wokovu huu wako wa neema. Naomba kuanzia leo ili Bwana ukawashukie vile Yesu ulivyonishukia, Bwana ukawashukie na watu hao na ukawaangazie hii madaraka yaliyo katika Kristo Yesu. Bwana, fungua wokovu huu katika macho ya watu wako, Mungu ishie milele. Maana ulisema kwamba ni wengi walioitwa, lakini waliochaguliwa ni wachache. Na ukasema njia hii itakuwa ni nyembamba, na ukasema ni wachache wanaoiona, Mungu ishie milele. Naomba sasa kwa ajili ya watu hawa ukawasaidie kuona njia hii ya wokovu, wapitie njia ile ambayo kina Petero walipitia, wapitie njia ile ambayo mitume walipitia, kina Paulo na kina Yohana na kina Yuda na kina Bartimayo, wale ambao walikuwa mbele yetu, Mungu ishie milele. Na nimekuombea ili ukasaidie msikilizaji Mungu wa mbinguni, ili Baba wa uzima akainuke kiroho kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kama kuna mmoja ananitazama na ni mgonjwa, naomba ukapate kumponya. Kama ana shida inayomsumbua na mateso na laana ikamwachilie, vifungo vyote vikaachilie kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Natamka ahadi zako Yesu Kristo kwenye maisha ya msikilizaji huyu na huyu mtazamaji, ili ukamponye na ukamguse kwa damu yako Yesu Kristo. Asante mwana wa Mungu, maana umesikia na umefanya. Kwa jina la Yesu naomba na kuokoka. Amen. God bless you so much brother na sister, mahali pote ulipo, Mungu akubariki na Bwana Yesu atakuonea. Ungetamani kunipata kwenye kanisa lako, tamani nije mahali pale nifundishe mito hiyo, nakubali kabisa kama kuna mpangilio mzuri. Kwa hivyo Mungu akubariki na uwe na amani ya Bwana Yesu. Amen.
Haleluya. Tawangania msalaba wa Yesu ndugu yangu. Maana kwamba Yesu ni mwema aliyeniokoa.
Jawabu Studios.
Haleluya.